Other name above the name Jesus. Jesus the name.
Jesus the name above every name.
Jesus the name
Jesus the name that knows no defeat.
that knows no defeat. Lord, we worship.
Lord, we worship the name above every name. Lord, you're worthy of praise, King of all kings. Jesus the name above every name. Jesus the name that knows no defeat. Lord, we worship the name above every name. Lord, you're worthy of praise, King of all kings.
Have you believed on the one and only Son of God?
Umeamini katika jina la Yesu?
There is no other name.
Hakuna jina jingine.
Hallelujah. The name of Jesus is the name above all other names.
Jina la Yesu linapita majina yote.
We have to look to him to be healed.
Ni lazima tumwangalie yeye ili tuweze kupona.
We have to look to him to find salvation.
Ni lazima tumwangalie yeye ili tupate wokovu.
We have to look to him to find deliverance.
Ni lazima tumwangalie yeye tupate uponyaji.
We can only be healed through the name of Jesus.
Tunaweza kuponywa tu kwa jina la Yesu.
The Bible says in John 3 verse 6, for God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee,
that whosoever believeth in him should not perish,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele.
For God sent not his Son into the world to condemn the world,
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
but that the world through him might be saved.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
God did not send Jesus Christ to condemn you.
Mungu hakumtuma Yesu ili akuhukumu wewe.
He could have just kept him there in heaven.
Angeweza kubaki tu mbinguni,
But he sent Jesus Christ down to this earth
lakini akamtuma Yesu hapa duniani
so that you could be forgiven.
ili uweze kusamehewa, ili uweze kuponywa, ili uweze kufunguliwa, ili uweze kubarikiwa.
You could be healed. You could be delivered. And you can be blessed. The Bible says, he that believeth on him is not condemned,
Biblia inasema anayemwamini hatahukumiwa,
but he that believeth not is condemned already,
lakini yule ambaye amwamini amekwisha kuhukumiwa,
because he has not believed in the name of the only begotten Son of God.
kwa sababu hajamwamini huyu Yesu.
Who else is going to put Jesus in the grave?
Hakuna mtu yeyote atakayemweka Yesu tena kaburini.
He is the first and the last.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the Messiah and the Savior.
Yeye ni Mesia na Mwokozi.
And he needs you to have a strong relationship with him.
Na kuhitaji wewe na mahusiano mazuri na yeye.
When we meet him,
Tunapokutana na Yesu, maisha yetu yanabadilishwa.
our lives are going to be changed. Our lives are going to be different.
Maisha yetu yanakuwa tofauti.
He wants to give you hope in the future.
Anataka kukupa tumaini katika siku zako za mwisho.
He has a plan for your life.
Ana pango katika maisha yako.
If you hear the voice of the Spirit,
Unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your heart. You must say, yes, Lord.
Unatakiwa useme ndiyo Bwana, nitafanya kile unachotaka nifanye.
I'll do whatever you want me to do. I preached in Uganda.
Nimehubiri Uganda,
John 4, verse 29.
ile Yohana 4 mstari wa 29.
Come see a man who told me everything that I've ever done.
Anasema njoo muone huyu mtu aliyeniambia habari zangu.
Could this man be the Messiah?
Huyu mtu je, ni Mesia?
It doesn't matter what you've been through.
Haijalishi kile ulichopitia,
It matters where you're going. Hallelujah.
kinachotakiwa ni wapi unaelekea.
It doesn't matter what's happened in your yesterday.
Haijalishi kitu gani kilitokea siku za nyuma,
But God holds your tomorrow.
ila Mungu anaiangalia kesho yako.
Hallelujah.
Haleluya! Hebu piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
We will all face him in Judgment Day.
Siku moja tutaenda tusimama mbele zake kwa ajili ya hukumu.
No one should pray for the people on Judgment Day,
Hakuna mtu ambaye atamwombea mwingine katika siku ya hukumu,
because their choice is irrevocable.
kwa sababu tayari wameshafanya chaguo lao.
Their choice is forever.
Chaguo lao sasa ni la milele.
Even God cannot change a person's choice.
Hata Mungu mwenyewe hawezi akabadilisha chaguo la mtu.
Even throughout the Bible,
Hata katika Biblia
People had a mighty call upon their lives.
Watu waliwekewa mwito wa kimungu ndani yao.
What is the call God has placed upon your life?
Ni kitu mwito gani ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yako?
What is it that you've known ever since you were a little boy or girl?
Ni kitu gani ambacho umekijua tangu ukiwa mtoto mdogo?
There's something in your spirit that's been burning in your spirit
Kuna kitu ambacho kinawaka ndani ya moyo wako mara kwa mara,
over and over and over. Don't care if you're 50 years old.
na haijalishi je una miaka 50 au una miaka mingapi,
God has a plan and a purpose for your life.
Mungu ana mpango na kusudi katika maisha yako.
The Bible says, for God so loved the world,
Biblia inasema kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee,
he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him
ili kwamba kila mwaminie asipotee
should not perish, but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele.
You can know him today.
Unaweza kumjua leo.
Paul said he wanted to know him.
Paulo anasema anataka kumjua yeye
Hallelujah. And the power of his resurrection
na ile nguvu ya ufufuo wake
and the fellowship of his sufferings.
na ule ushirika wa mateso yake.
That tells me that there's going to be things that happen in your life
Hii inamaanisha kuna mambo yatatokea katika maisha yako, mambo magumu,
that are difficult things. But you got to come through those things.
lakini unatakiwa upite katika hayo mambo magumu.
And I want to do something right now.
Na mimi nataka nifanye kitu sasa hivi.
If the Lord is speaking to you,
Kama Mungu amesema na maisha yako sasa,
you need to get things right with the Lord.
unatakiwa uweke mambo yako sawa na Mungu.
You need to be saved.
Unatakiwa uokoke.
You need to be born again.
Unatakiwa uzaliwe tena mara ya pili.
Jesus said you must be born again.
Yesu anasema unatakiwa uzaliwe tena mara ya pili.
Nicodemus said, must I enter my mother's womb again?
Nikodemo akasema, je, niingie tena tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena?
But Jesus said, you must be born of the water
Lakini Yesu anasema kwamba unatakiwa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho.
and of the Spirit. You might need to rededicate your life to the Lord Jesus Christ.
Unatakiwa uachilie maisha yako mbele ya Yesu.
So if that's you today, I want you to raise your hand. Everybody bow your head.
Kwa hiyo nataka sasa wote tuinamishe vichwa chini, alafu tunyooshe mikono yetu juu.
Everybody raise your hand if you need to accept him, okay?
Kila mmoja wetu anyooshe mikono juu.
And I'm going to do something right now. I'm just going to ask everybody to come to the front.
Na nataka sasa niwaombe watu wote tuje mbele hapa.
Come to the front.
Naomba watu wote tuje hapa mbele
And we can confess Jesus Christ.
ili tuweze kumwadhimisha Yesu.
Hallelujah. Heaven is rejoicing. Hallelujah.
Huku mbinguni wanafurahi
Over even one sinner
kwamba mtu mmoja mwenye dhambi akitubu.
that comes to repentance. He said in his word that my spirit will not always strive with man.
Anasema katika Biblia kwamba roho yangu haitapambana na mtu.
My spirit will not always strive with man's flesh.
Roho yangu haitapambana tena na mtu.
We have an appointed time
Tuna muda mzuri na Mungu wa kutubu.
to repent. They were drunk,
Wengine walikuwa ni walevi,
and instantly they were sober.
wengine walikuwa ni madawa ya kulevya, lakini Mungu akawaokoa.
God sobered them up. There's more people out there.
Kuna watu wengi huko mbele.
There's more people that God is speaking to.
Kuna watu ambao Mungu anazungumza nao jioni ya leo.
You need to surrender your life.
Unatakiwa uokoke,
We're not promised tomorrow.
wala usifikirie kuhusu kesho.
We're just promised today.
Leo ndio ambayo tunayo.
Dear Lord Jesus,
Bwana Yesu,
come into my heart.
ingia katika moyo wangu,
Be my Lord and Savior.
uwe Bwana na Mwokozi.
Thank you for dying for me
Asante kwa kufa kwa ajili yangu
and raising again for me
na ukafufuka kwa ajili yangu,
and coming back again for me.
na utakuja tena kwa ajili yangu.
And fill me with your Holy Spirit.
Nijaze na Roho wako
And Lord, I forgive.
Yesu, ninasamehe,
I repent.
ninatubu.
Hey, your sins are forgiven you. I want everybody to know that.
Dhambi zako zimesamehewa sasa.
Hallelujah.
Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Haleluya.